Hey, ikiwa ni Oktoba 1, 2020, design fulani hivi sasa kama Harmonize ameweza kurudisha mashambulizi upande wa pili, na hii ni mara baada ya kuweza kuposti picha ya msanii wake huyu ambaye ni Ibra katika ukurasa wake huo wa Instagram, akaandika maneno fulani hivi ambavyo ni vibomu. Moja kati ya caption ambayo aliandika design fulani hivi kama ilikuwa inamlenga Alikiba, na hii ni mara baada ya kuweza kuchanwa katika ile ngoma ya Midioka. Kama uliisikiliza ile ngoma ya Midioka, design fulani hivi sasa kama Harmonize aliweza kuchanwa kule ndani pamoja na Alikiba. Sasa leo ikiwa ni Oktoba 1 ameweza kuposti picha ya msanii wake huyo Ibra kutokea pale Konde Gang Worldwide Music na kujibu kiaina fulani hivi, akaandika "Ready for the King wa Mafundo", akaweka alama ya ulizo, alafu akamtagi Ibra TZ, alafu akaweka emoji ya King. By the way, haikuishia hapo, niliamua kupitia comment za watu mbalimbali ili nigundue ni kipi ambacho na wao walikuwa wanakizungumzia baada ya posti hiyo ya Harmonize kuweza kumrushia kijembe Alikiba. Amekijibu hapo design fulani hivi kama amekijibu. Aliandika kwamba shabiki mmoja yani mashabiki wana bifu kubwa kuzidi hata wahusika, akaweka emoji za kunyoosha mikono design fulani hivi sasa kama amenyoshia mikono posti hiyo ya Harmonize katika ukurasa huo wa Instagram. Lakini pia hii ni moja kati ya story ambazo zinachangamsha mitandao design fulani hivi kama ikilala inahitajika iamshwe, au sio bana? By the way, pia nilipitia comment ya shabiki mwingine aliandika kwamba mafundo si yale mairizi, yani mavitambala tambala yanayofungwa mwilini kwa tafsiri ya braza mmoja hivi, akaweka moja za kucheka, akaandika sasa we Ibra TZ ni kichawi, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akaandika mimi sijamuelewa huyu Harmonize TZ kamaanisha nini, ila sisi hatuna baya shabiki zako, tupo ready muda wowote kupokea burudani kutoka Konde Gang. Akamtagi Akili pamoja na Chidi. By the way, pia Ibra alikuja kwenye comment akaweka emoji za kunyoosha mikono.